Muziki ni moja ya burudani inayopendwa zaidi na ya zamani sana kuwahi kuwepo ulimwenguni. Katika bara la Afrika, muziki ni burudani na biashara kubwa, tena yenye uwekezaji wa kutosha. Si Afrika tu, hata duniani kote. Barani Afrika, muziki kutoka nchini Nigeria umepata umaarufu sana kiasi cha kuvuka mipaka ya bara la Afrika. Na unapotakiwa kuwataja wasanii wapya katika tasnia ya muziki nchini Nigeria, basi huwezi kuacha kumtaja mwanamuziki Asake. Wengi wanamfahamu hivi sasa, kwani wasanii wengi hata nchini Tanzania wamekuwa wakiiga staili yake ya kuimba. Hivyo mtazamaji wangu Hamidu Msiri anataka kufahamu huyu Asake ni nani. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii, lakini kabla ya yote bonyeza like, maana nina uhakika video hii utaipenda. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Hebu tuanze mwanzo kabisa. Asake alizaliwa mnamo tarehe 13 Januari mwaka 1995 huko Lagos nchini Nigeria. Jina lake lililopewa utotoni na wazazi wake ni Ahmed Ololade. Tofauti na tunavyolitaja jina lake la stejini, jina Asake linatamkwa Ashake. Ni jina la mama yake mzazi na aliamua kulitumia jina hilo ili kumpa heshima mzazi wake. Asake alisomea sanaa ya maigizo, yani dramatic arts, katika chuo kikuu cha Obafemi Awolowo kilichopo nchini Nigeria. Ingawa alisomea uigizaji, Asake alikuwa akifanya muziki tangu mwaka 2018. Kazi yake ya muziki ilipata umaarufu nchini Nigeria mwaka 2020 alipotoa wimbo ambao aliufanya freestyle ulioitwa Mr. Money, wimbo ambao aliufanya na producer ambaye ni rafiki yake anayeitwa Magic Sticks. Kutokana na umaarufu wa wimbo huu, alifanikiwa kufanya remix na mwanamuziki kama Zlatan pamoja na Peruzzi. Katika mahojiano na kituo cha Cool FM kilichopo nchini Nigeria, Asake alisikika akisema kuwa hapo mwanzo alimtumia ujumbe Olamide akimwomba amsajili kwenye lebo yake ya muziki, lakini hakujibiwa. Ila baada ya kuachia wimbo wake wa Omo Ope, Olamide alimpigia simu Asake na kumwomba amshirikishe katika wimbo huo, na mapema mnamo Februari mwaka 2022 akamsaini katika lebo yake ya YBNL ya Hooboy No Laptop. Kila mwanamuziki anahitaji wimbo fulani utakaomtambulisha nje ya mipaka ya nchi yake. Wimbo uliomfanya Asake atambulike nje ya mipaka ya Nigeria na Afrika kiujumla ni wimbo wa Sungba. Asake alitoa albamu yake ya kwanza ya Mr. Money with the Vibe tarehe 8 Septemba mwaka 2022, ikiwa ni miezi 7 tangu atoe EP yake ya kwanza. Albamu hiyo ilikuwa na nyimbo maarufu kama Terminator, Peace Be Unto You na remix ya Sungba aliyomshirikisha Burna Boy. Albamu hii ilipokea sifa za hali ya juu kutoka kwa mashabiki wake nchini Nigeria na pia kote ulimwenguni na ikafanikiwa kuvunja rekodi kadhaa. Mnamo mwaka 2022, Asake alianza ziara yake ulimwenguni akianzia chuo cha Brixton kilichopo huko London. Albamu yake ya Mr. Money with the Vibe iliweka rekodi mpya kwenye mtandao wa muziki wa Apple Music baada ya kuvunja rekodi ya kuwa albamu ya Afrika iliyopata streams nyingi zaidi ndani ya siku ya kwanza, ikiwa ni zaidi ya streams milioni 29. Pia albamu hiyo ilishika nafasi ya kwanza kwenye chati ya albamu bora ulimwenguni katika nchi zaidi ya 30 ikiwemo Marekani, Uingereza, Ireland na nyingine nyingi. Tarehe 3 Oktoba mwaka 2022 alitangaza kufanya onyesho lake la kwanza huko Brixton katika eneo linalofahamika kama 02 Arena, ambapo tiketi ziliuzwa chini ya dakika 5. Hivyo ikafanya tangaze tena onyesho lingine tarehe 15 Disemba mwaka 2022. Hiyo pia ikafanya tiketi zikauzwa chini ya dakika 1. Akatangaza onyesho lingine tarehe 17, nalo pia liliuza tiketi chini ya dakika 1. Watu kadhaa walijeruhiwa vibaya wakati wa msongamano wa watu kwenye tarehe ya mwisho ya ziara katika chuo cha Brixton kilichopo huko London.
People have broken the doors outside, and because of security, the police have asked us to close the show. We apologize to you. This is nothing to do with us.
Watu wawili, mmoja akiwa mshiriki wa tamasha aliyeitwa Rebecca Ikumelo mwenye umri wa miaka 33 na mwingine mlinzi wa usalama aliyeitwa Gabi Hutchison mwenye umri wa miaka 23, walikufa hapo baadaye kutokana na majeraha yao kuwa mabaya zaidi.
A total of 8 people were taken to hospital with crushing injuries. 3 remain in critical condition.
Asake mara nyingi hutumia uptempo afro na utengenezaji wa mtindo wa mapiano. Baadhi ya wasikilizaji pia wameelezea mtindo wake kuwa karibu na Fuji kutokana na uimbaji wake wa lugha ya Kiyoruba na matumizi ya misimu katika nyimbo zake. Producer maarufu anayeheshimika kutokea nchini Afrika ya Kusini anayefahamika kama DJ Maphorisa alimpa hongera Asake baada ya kusikia wimbo wa Sungba. Aliandika katika mtandao wa Instagram akisema, "Tunawakubali sana wa Nigeria wanaofanya mapiano," mwisho wa nukuu. Japokuwa kuna baadhi ya wasanii maarufu nchini Afrika ya Kusini wameonyesha kama kuogopa kuibiwa muziki wao wa mapiano kutokana na kasi aliyonayo Asake, lakini bado kuna wengi wameonyesha kumuunga mkono. Asake ameleta mageuzi makubwa katika muziki wa Nigeria, hii ikiwa ni pamoja na matumizi ya sauti zinazoitikia za watu wengi katika nyimbo zake. Sauti hizi unaweza kuzisikia kwa nyuma zinazofanania kama kwaya fulani. Asake kupitia nyimbo zake amekuwa akihimiza vijana kufanya kazi ili kujinasua na umaskini, japokuwa yeye mwenyewe aliwahi kunukuliwa akisema yeye sio mtu wa dini, lakini katika nyimbo zake amekuwa akitaja maneno yanayohusiana na dini kama vile I got Jehovah, yani nina Yehova, pamoja na haleluya. Tafiti mbalimbali kuhusu Asake zinaonyesha kuwa mafanikio yake kimuziki yanatokana na uwepo wa wataalamu waliobobea katika sekta hiyo ambao wanafanya kazi karibu naye. Katika uangalizi wa Olamide, Asake pia amekuwa akifanya kazi na producer Magic Sticks anayefahamika kwa tag yake Tune In to the King of Sounds and Blues, ambaye pia alihusika kutayarisha albamu nzima ya Mr. Money with the Vibe, na pia anafanya kazi na director mashuhuri anayefahamika kama TG Omori, ambaye kuna baadhi ya wasanii kutoka nchini Tanzania wamewahi kufanya kazi naye kama vile Diamond Platnumz kupitia video yake ya Wanda, pia Harmonize kwenye wimbo wake wa Outside. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.